Iwapo ndio unajumuika nasi, bila shaka ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa popote ulipo, na tumai mzima. Naitwa Marie Yambo. Tuangazie hali itakavyokuwa usiku wa leo, na ni kwamba viwango vya joto vitashuka hadi nyuzi 9 katika maeneo ya Kericho, kuashiria kwamba kutakuwa na baridi kali katika maeneo hayo. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 15, Kakamega 14. Mbali na hayo ni kwamba tutarajie mvua katika maeneo machache tu hapa Nairobi, sehemu za kati na vile vile katika maeneo ya magharibi mwa nchi. Ni hali ambayo tutaamkia pia hapo kesho, hususan katika sehemu za magharibi mwa nchi. Hapa Nairobi hali itakuwa ni ya mawingu itakayopisha vipindi vya jua. Pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za kati. Ukanda wa pwani, japo tunaona kwamba kutakuwa na vipindi vya jua, pia kuna manyunyu ya mvua ambayo yanatarajiwa katika maeneo hayo, hususan sehemu za Malindi, Lamu na vile vile Mombasa. Kaskazini mashariki mwa nchi kutasalia kuwa na vipindi vya jua nyakati za asubuhi. Mchana nao utakuwa wenye mvua katika maeneo kadha wa kadha, hususan sehemu za magharibi mwa nchi, tukianzia katika sehemu za Kitale, Kakamega hadi katika sehemu za Kisii, maeneo ya Eldoret na Kericho. Vile vile kutakuwa na mvua katika maeneo machache itakaandamana na ngurumo za radi. Hapa Nairobi tutasalia na hali ya mawingu na vipindi vifupi vya jua. Kuna uwezekano pia wa mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za Murang'a na vile vile Nyeri na Meru. Katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi hadi ukanda wa pwani tutarajia vipindi vya jua kushamiri. Viwango vya joto vitaongezeka hapo kesho na kufikia nyuzi 36 katika sehemu za Mandera, 34 katika maeneo ya Garissa. Na basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa jioni leo. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Hadi hapo kesho, alamsiki.